Kabla hujafa haujaumbika, Anna Majaliwa mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, amezaliwa salama lakini ukubwani amejikuta akipata tatizo la afya linalodaiwa kusababishwa na daktari kwa kumpa dawa ambazo si sahihi. Anna ambaye sasa amekuwa sio mtu mwenye furaha tena kwa muda wa miezi 17 kutokana na mateso anayoyapata kitandani, mwili wake umepooza baada ya kupatiwa dawa aina ya Flagyl na PowerCef alizopewa baada ya kusafishwa tumbo kutokana na mimba ya miezi 3 kuharibika. Anna ambaye muda wote kwake ni maumivu makali, anasema yupo kwenye ulimwengu mwingine hivi sasa kwa sababu hasikii njaa, hasikii maumivu, hawezi kusikia utamu au uchungu wa chakula, na mbaya zaidi hapati usingizi hata kidogo. Kupitia gazeti la Risasi lilifanya mazungumzo naye nyumbani kwao licha ya kukosa nguvu ya kuzungumza kwa muda mrefu, na hata kama utaongea naye unahitaji muda wa kumsikiliza kutokana na kushindwa kukuelewa kwa hali alionayo. Akizungumzia kilichomsibu, Anna alisema Mei mwaka jana alipata tatizo la mimba kuharibika na badala yake alinishauri niende Muhimbili kwenye kitengo cha mishipa na fahamu. Muhimbili nilionana na wataalam wakanipima wakasema sina kansa, lakini mishipa yangu ya fahamu imeathirika. Hivyo nilipewa dawa ambazo nimezitumia hadi leo hazijanisaidia, alisema Anna. Alisema akiwa Muhimbili alipimwa pia akili, ukimwi na kuonana na watu wa ushauri na nasaha, lakini matatizo hayo ikaonekana hana. Anna anasema maisha yake si mazuri kwa sababu hana nafasi ya kufanya kazi yoyote ile ya kumuingizia kipato kwa sasa. Anaishi na mzazi wake ambaye pia ni mjane, ambapo wakati mwingine anakosa hata fedha ya matumizi katika maisha ya kila siku kutokana na hali duni ya kiuchumi. Alisema anamuomba msaada waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu, aweze kutibiwa tatizo lake ambalo limemfanya awe katika ulimwengu mwingine, kwani hasikii njaa, maumivu, usingizi na mbaya zaidi hata kwenda haja zote mbili ni kazi kubwa. Anaweza kukaa hata siku 5 bila hata kujisaidia. Na hapa na nukuu: nilishaandika barua ya kuomba msaada wa matibabu wizarani, lakini hadi leo sijapata msaada wowote. Ninachoomba ni tiba, sitaki kesi, nataka afya yangu irejee kama zamani, alisema Anna huku akibubujikwa na machozi. Mtazamaji yoyote aliyeguswa na habari hii na kutaka kumsaidia chochote Anna, unaweza kuwasiliana naye kwa namba 0655 42 51 00. Taarifa hii imesomwa na mimi Anna Mbawala, ambayo imeandaliwa na Zaina Malongo.